Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'du, yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa andhirhum yawmal hasrati idh qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun. Inna nahnu narithu al-ardha wa man 'alayha wa ilayna yurja'un. Allah subhanahu wa ta'ala akikamilisha kadhia iliyokuwa inamzungumza Maryam na kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam, na akabaini kwamba hii ndio kauli ya haki aliyokwisha ielezea yeye, na akatubainia pia kwamba makundi yakagawanyika tena katika wale wale waliodai kuwa wamempenda Nabii Isa, wako naye, wakagawanyika. Akatupa taarifa kwamba ole wao wale waliokufuru wakapinga maneno haya yaliyotoka kwa Allah, ole wao siku watakaokusanywa kwenye mkusanyiko wa siku kubwa sana, kwani siku hiyo watakuwa wanasikia mno na wanaona vizuri sana, wanadakiki kila jambo wanalikagua. Siku watakaokuwa wamemjia Allah subhanahu wa ta'ala. Akabaini Allah, lakini madhalimu kwa hii leo hapa duniani wako kwenye upotevu wa wazi wazi. Sasa basi akasema waandhirhum, na uwape maonyo ewe Mtume, wape tahadhari, wape maonyo na tahadhari kubwa, yaumal hasrati, yanayohusiana na siku ile ya majuto. Idh qudhiya al-amr, wakati jambo litakapokuwa limekwisha hukumiwa, limehukumiwa, wa peponi waende peponi na wa motoni waende motoni. Wape tahadhari ya siku hiyo. Indhari manake ni tahadhari kuhusiana na shari iliyoko mbele. Chukua tahadhari na jambo hili liko mbele yako. Andhirhum, wape tahadhari ya hili, waonye shari ambayo iko mbele yao. Yaumal hasrati, siku ile ya majuto. Alhasra ni majuto, na annadamu pia ni majuto, yote ni majuto. Sasa majuto aliyozungumza Allah ni hasra. Hasra ni majuto ya jambo ambalo likishafika, limekwisha kufikia, huna namna tena ya kuliondoa. Au jambo fulani unajutia limekupita, huna namna tena ya kuleta. Nadam ni majuto, unajutia kitu lakini uko uwezekano wa kuweza kufanya juhudi nyingine ukakifikia. Mwanafunzi hakufanya vizuri, alizembea zembea, halafu mtihani wa katikati akajuta hakufanya vizuri, akasema lakini nitajitahidi unaokuja nitafanya vizuri. Hapa alijuta, majuto yanayoitwa nadam. Lakini amezembea mpaka masuala ya masomo ndio mtihani wa mwisho pale, hasra, ningefanya, pale hamna kitu tena. Sasa Allah kuhusu kiyama anazungumzia hasra, ni majuto, majuto makubwa ya jambo ambalo si rahisi tena kulirudisha, si rahisi, huna namna ya kufanya tena. Alizungumzia hii hasra Kuibaini ilivyo katika Surat Al-An'ami aya 31, akasema hivi: qad khasira alladhina kadhabu biliqa'i llah, kwa hakika wamepata hasara wale waliokadhibisha kukutana na Allah, wakasema hakuna kukutana na Mungu huko akhera, hakuna mambo hayo, kila anayekufa ameshakufa tu, atageuka mchanga. Wako watu walisema hivyo na wanasema mpaka leo wengine. Sasa Allah anawabaini hawa, anasema qad khasira, hawa wamepata hasara, alladhina kadhabu biliqai llahi, wale ambao wamekadhibisha kukutana na Allah, wakisema hakuna malipo. Wamekaa na hali hiyo hata idha jaathumu saatu baghtatan, wako katika hali ile mpaka siku kikawajia wao kiyama, vup, ghafla. Kilipokwisha wajia kiyama, qalu, hapo sasa wakaja kusema ya hasratana, majuto yaliyoje, tumefanya nini sasa hapa? Ala ma faratna fiha, kwa yale ambayo tumeyafanya ovyo ovyo katika dunia. Wahum yahmiluna auzarahum, kipindi hicho wakiwa sasa wamebeba mizigo yao, ala dhuhurihim, migongoni mwao. Ala saa ma yazirun, zinduka ujue ni mizigo mibaya sana ile waliokuwa wakiibeba wakifanya dhambi huku duniani bila ya kujali. Kwa hiyo hasra Allah ndio anaitolea tambihi hapa, anasema waandhirhum, wape tahadhari hawa wanaokataa maelezo haya kuhusu Nabii Isa, kuhusu Maryam, wape tahadhari yaumal hasrati, ya siku ile ya majuto, majuto ambayo hakuna cha kuleta tena baada ya hapo. Idh qudhiya al-amru, wakati jambo litakuwa limekwisha hukumiwa. Wahum fi ghaflatin, nao leo wakiwa wameghafilika tu, hawana habari. Wahum la yu'minun, nao hawaamini habari hii ya kuwa kuna siku ya malipo. Anabaini Allah siku hiyo ya malipo ikifika, anasema inna, kwa hakika sisi, nahnu narithu al-ardha, sisi ndio tutakaoirithi ardhi, wa man alaiha, na kila ambaye yuko juu ya ardhi. Kutaja taswira ya kurithi ardhi na waliomo, taswira hii maana yake ni nini? Hii ni taswira ya kumvunja nguvu yule ambaye anaona ameghurika na dunia kuwa vitu anavyo, mpaka akasema na huko akhera tukifika mambo ni hivi hivi tu. Mpaka mmoja hapa hapa duniani akasema maneno hayo bila uoga, akajibabaisha akasema kwamba hapa hivi nilivyo, hata tukienda kwa Allah lanajidanna khairan minha munqalaba, la ajidanna khairan minha munqalaba, nitapata mageuzi mazuri kushinda haya. Yani anamwambia mwenzake hapa duniani kwamba anamwambia wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba, kama mimi nitarudishwa kwa Bwana wangu nitapata mambo yaliyo mazuri kushinda haya. Tulimsoma katika Sura Al-Kahfi huyo, eh? Fikra ya namna hii ipo kwa baadhi ya watu, kuona kwamba maisha ndio hivi hivi tu, ndio hivi hivi tu, na hata kama hiyo siku ipo, kwa nini huko tunyimwe? Tutapata tu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamjibu huyu mwenye fikra kama hizi, anamwambia inna nahnu narithul ardha, sisi siku hiyo ndio tutakaokuwa tumeirithi ardhi, wa man alaiha, na waliomo juu yake. Maanake hapa duniani tumekupa vitu unaona ni vyako, hisia ziko hivyo. Sasa siku ikifika kule, ikifika siku ile huna chako. Anasema Allah, limanil mulku lyaum, ufalme ni wa nani? Mamlaka ni ya nani? Hakuna mwenye mamlaka. Huna mamlaka hata ya viungo vyako ambavyo duniani ulipewa mamlaka navyo, ulipewa mamlaka ya viungo vyako. Una nafsi yako, unailazimisha viungo vyako hata kama havipendi, vinataka kumtii Allah, unavilazimisha kuasi, vinaasi. Na ushahidi kwamba havipendi hivyo, siku ya Kiyama vitakuja lalamika. Watu watakapokuwa wamezibwa midomo yao, viungo vitatamka, mimi nilifanya hivi, nilifanya hivi. Atakapoachiwa mtu kinywa chake sasa, anasema Lima shahidtum alaina, vipi mmetushuhudia dhidi yetu? Sasa viungo vinasema antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, ametufanya tutamke yule ambaye anakifanya kila kitu kitamke. Kwa hiyo hapa duniani watu wamepewa mamlaka mpaka juu ya viungo vyake. Atavilazimisha viungo vyake vimwasi Allah, vitaasi, hakuna ujanja. Siku ile sasa mamlaka ni ya Allah, viungo vinashuhudia kero ambalo vilikuwa vinapata. Ya Rabbi, alitulazimisha tu, ametulazimisha maasi huyu. Ile nafsi yake aliyokuwa nayo amepewa uhuru wa kutii au kuasi, ndio aliotusukuma nayo sisi. Sasa siku hiyo Allah anatangaza mamlaka ni yake, anasema inna nahnu narithul ardha wa man alaiha, sisi ndio tutakaoirithi ardhi siku hiyo na waliomo juu yake. Tena si hivyo tu, wa ilaina yurjaun, na kwetu sisi ndio viumbe wote watarudishwa, pamoja na wale waliokuwa wakiikataa hii siku watarudishwa, na wakirudishwa manake ni hesabu na malipo. Siku hiyo ni siku ngumu kwa kweli, ni siku ya kukata tamaa yule muasi, kwa sababu siku ile itakuwa kukatwa tamaa kwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala akishawahesabu watu na kuwalipa, wako wengine watakuwa na hisia baada ya adhabu kuanza, labda huenda ile adhabu itawaua. Pengine tukipata adhabu ikiwa kali, baadaye si mtu atakufa. Basi pale watu wakishaingizwa motoni na walioingizwa peponi, Allah subhanahu wa ta'ala anasimamisha mambo kidogo ili awape tanbihi. Anayasimamisha mambo watu wote wawe wameweza kusikiliza na kuona kinachoendelea. Wa peponi tulieni kwanza, na wa motoni pia, hebu kwanza adhabu imetulia, msikilize kwanza. Kuna nini? Allah subhanahu wa ta'ala anachokifanya pale, anahudhurisha, analeta mauti mbele ya watu wa peponi kwa sura ya kondoo. Akiyaleta pale baada ya kuwaingiza, kama ilivyozungumzwa kwenye hadithi, wakati watu wa peponi wamekwishaingizwa peponi na watu wa motoni wamekwishaingizwa motoni, yati bilmauti ala hayati kabshi, Allah au yu'ta bilmauti, ataletwa mauti kwa sura ya kondoo pale. Ikishaletwa mauti, fayaqul, Allah atasema lilmu'minina taarifuna hadha, mnamjua huyu, huyu mnamfahamu? Qalu, watasema watu wa peponi, hadha huwa almaut jaana wa arafnahu, huyu ni mauti huyu, mbona alishatujia tunamjua. Yani pamoja na kwamba amekuja kwa sura ya kondoo, wao walikwisha yaona mauti. Mauti ni kitu tutakishuhudia, tutakiona. Mtu atakapokuwa anakufa anaona vitu kwa sura nyingine. Malaika leo hatuwaoni, lakini wakati wa kufa ataonekana. Na mauti atakuwa ameyaona, haya ni mauti na huyu ni malakul mauti. Kwa hiyo anasema watu wa peponi wanasema huyu ni mauti huyu, au haya ni mauti yametujia, tulishayajua sisi. Aha. Anawaambia na watu wa motoni, makafiri, vipi mnamjua huyu? Ya Rabbi, ndio namjua, mbona alishatujia tunamfahamu mauti huyu. Aha, sawa. Fayumitu Allahu almauta, Allah anayafisha mauti. Yale mauti yamekuja kwa sura yana uhai, yanafishwa mbele ya watu. Mauti mwenyewe ameshakufa, manake mauti hatomdhuru mtu tena. Huyo anaitwa mauti huyo hatodhuru kiumbe tena, ameshafishwa. Sasa ikishafishwa mauti, wayaqulu li ahli aljannati khuludun bila mauti, Allah atawaambia watu wa peponi sasa ni milele, hakuna kufa, na kuambia watu wa motoni vile vile khuludun bila mauti, ni kuishi milele hapa bila ya kufa. Kwa hiyo mwenye neema ni neema milele bila ya kufa, na mwenye adhabu ni adhabu milele bila ya kufa. Hii ndio hali. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala alipoimalizia aya hii akisema inna nahnu narithu al-ardha wa man alaiha, kwa hakika sisi tutairithi ardhi na walioko juu yake, wa ilaina yurjaun, na kwetu watarudishwa. Hivi ndivyo kadhia ya Zakaria, kadhia ya Maryam, kadhia ya Nabii Isa ilivyokuwa imemalizika.
Baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhamishia kwenye kadhia nyingine, anasema wadhkur fil kitabi, elezea Mtume na uelezee katika kitabu hiki Ibrahim, manake udhkur khabara Ibrahim, elezea katika kitabu hiki habari za Ibrahim. Innahu, kwa hakika Ibrahim, kana, alikuwa siddiqan, ni msadikishaji sana, nabia, tena nabii. Kabla ya kusonga mbele, ametajwa Ibrahimu hapa katika msafara huu kama tunavyomjua Nabii Ibrahimu alayhi salam, kwa kauli moja ya watu walioko duniani wanamuita baba wa manabii na baba wa imani. Ni kweli hivyo ndivyo, ni baba wa manabii na ni baba wa imani, halina ubishi hilo. Kwa hiyo Allah anauzungumza msafara huu, anamtaja na yeye baba wa msafara huu, msafara wa nuru ya Allah ya mbinguni kuangazia watu katika dunia. Nabii Ibrahim wasifu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala alimsifu kwa sifa moja ya ajabu sana. Alimsifu Nabii Ibrahim kwamba Ibrahim alikuwa ni umma. Inna Ibrahima kana umma. Ibrahimu alikuwa ni umma, aliitwa umma. Katika Surat An-Nahl aya 120 anasema inna Ibrahima kana umma, ummatan. Ibrahimu mtu mmoja Allah alimuita umma. Umma ni majmuu minan nas, min albashar, ni watu wengi ndio wanaitwa umma. Yaani umma kwa ujumla huwa una sifa. Mtu mmoja hawezi akabeba sifa za ukamilifu nyingi. Kwa mfano, huyu jamaa mpira anacheza yeye sana, halafu shujaa sana, ushujaa pia yeye, halafu anajua hesabu huyu kweli kweli, sio mchezo yeye, halafu ana kitu kingine tena yeye. Hawezi mtu akabeba vitu vyote hivyo, lakini umma kwa pamoja, huyu amebeba hiki kikubwa na huyu amebeba hiki kikubwa na yule amebeba hiki kikubwa, sawa sawa, kwa pamoja wanakuwa ni umma. Sasa Ibrahimu alibeba hizi khiswali zote mpaka Allah akamuita umma. Mahitajio makubwa makubwa ya kwenye dunia yaliyobeba sifa za mtu kujulikana, Ibrahimu alikuwa nayo kila moja. Uvumilivu ni wa hali ya juu, kuwavumilia wajinga pia kwa hali ya juu, shida zinapomtokea yeye za hali ya juu kubeba. Akielekea kwa Allah anaelekea kwa hali ya juu sana, akiingia kwenye utekelezaji wa jambo arudi nyuma. Yuko hivyo. Upeo mkubwa wa kufikiri, kujadiliana na watu kwa hekima, vyote hivi. Tunaangalia kisa alipopambana na Namrud, kajibishana naye hivi na hivi, si ndio eh? Au ukija kwenye sehemu nyingine hivyo hivyo, alibishana na watu wake kule hivyo hivyo. Huyu mtu ajabu, mpaka Allah akamuita umma. Kwa hiyo tumwangalie mpaka Allah akamchagua akamuita Khalil. Alipomchagua kumuita rafiki, rafiki, Allah amemuita rafiki, basi akatamani akamwambia Allah, Rabbi arini kaifa tuhyi lmauta, e Bwana wangu nionyeshe vipi unafufua waliokufa, vipi? Allah alipomuuliza awalam tu'min, kwani huamini Ibrahim? Msikiliza majibu yake jinsi ambavyo ni umma. Hakusema siamini, alisema bala, kuamini kuwa wewe unafufua mimi naamini, lakini arini kaifa, nionyeshe ile namna yenyewe unafufua fufuaje? Umeona? Sio kama Ibrahimu alipotaka kuonyeshwa kufufua alikuwa yeye hana imani hiyo. Yeye anaamini, anatamani kuona vipi kule kuna mtu anafufuliwaje, viumbe wanafufuliwaje, ndicho alichokuwa anataka. Sio kama haamini kwamba Allah ana uwezo wa kufufua. Allah kwa mapenzi yake, kwa kuwa swala la kufufua sio swala la kuelezwa kwa maneno, alitaka kumwambia, alimwambia Ibrahimu swala la kufufua bwana, hili linahitaji kuona practically, sio nikwambie nafufua hivi na hivi. Sasa wewe chukua ndege fulani, arba'atan min at-tayr, yani uwe unao unawajua huyu huyu huyu, Hivi unawafahamu kabisa. Sawa sawa. Halafu hao wachinje, kata kata vipande, watupe kwenye mlima ule na mlima ule na mlima. Halafu kisha waite, si umeshawajua? Kunguru unamjua, kama ni njiwa unamjua, nani unamsidia? Waite sasa, utaona kitakachotokea. Ndivyo alivyofanya. Kwa hiyo akaona kwa hivi, sio kwamba alikuwa haamini. Huyu ndio Ibrahimu alayhi salam. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kuhusu Ibrahim, wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu, kwa hakika Ibrahim kana siddiqan, alikuwa ni msadikishaji kisawasawa. Siddiq imetokana na neno sadaqa. Sadaqa amesema kweli, kinyume na kadhaba amesema uongo. Sasa yani sadaqa ni mtu aliyezungumza vitu vya uhakika, na kadhaba amezungumza vitu si vya uhakika. Sasa hii siddiqan sio maana ya sadiqan. Sadiqan anasema kweli sana yeye. Siddiqan ni msadikishaji habari za hakika, habari za kweli yeye huwa hana mjadala. Sasa zikija habari za haki huwa hana mjadala, ndio siddiq, msadikishaji kisawasawa. Labda tuirudishe kwenye matukio ya kawaida. Abu Bakar alipoitwa Siddiq ni kwa sababu gani? Kuna kadhia ya kwenda Israi na Miraji, safari ndefu sana kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis, usiku mmoja na kurudi. Kila aliyeelezwa alikataa. Wale kina Abu Jahali kina nani wote walipoelezwa Muhammad anasema, anamwambia mimi usiku wa leo nimepelekwa mpaka Baitul Maqdis. Ayya Muhammad, siku zote unaondoka, lakini leo sio mchezo leo. Umekwenda alafu ukarudi? Akamwambia ndio. Yeye anasema mimi nimepelekwa usri bi. Wao wanamwambia umekwenda ukarudi. Si unaona eh? Maanake kwenda na kurudi wewe huwezi, lakini nimepelekwa. Alipolieleza lile, wale waliompinga wote wakapinga kisawasawa, akaona leo tumempatia huyu na tutamueleza jamaa yake ambaye anamkubali sana. Wakaenda wakamtafuta Abu Bakar kwa bidii, bin Abi Quhafa, njoo njoo njoo. Wewe manake kila unapoelezwa habari za jamaa yako wewe unakuwa usikiwe, unatia vidole masikioni. Nini? Amefanya nini? Anaumwa au kitu gani? Makubwa kuliko kuumwa, kuliko kufanya chochote. Wakamchukua kwa vishindo, buruza, unaenda naye mpaka huyu jamaa yako anadai amekwenda mpaka Baitul Maqdis usiku wa leo na amerudi. Abu Bakar kwa urahisi akasema in kana qala faqad sadaqa, kama amesema basi kweli. Unaona habari? Kama amesema basi ni kweli. Si tunamwamini akinieleza hata habari za mbinguni huyu. Kumbe mtume ameshakwenda na mbinguni. Akasema na nimekwenda kweli mpaka mbinguni. Huyu aliitwa Siddiq, manake habari akijua zinatoka kwenye chemchemu ya kweli, huwa hamna mnakasha kwake, mjadala hakuna. Sasa Ibrahimu alikuwa hivyo Siddiqan, ni msadikishaji kisawasawa. Anapoelezwa habari za Allah hakuna hivi, hakuna hivi, hamna mjadala. Mungu amemsifu hivyo. Si tu nabia, ni nabii. Maana mtu anaweza akawa siddiq lakini si nabii, kama Abubakar ni siddiq, mamake Nabii Musa siddiqa vile vile. Maryam aliitwaje? Aliitwa siddiqa. Sawa sawa. Allah subhanahu wa ta'ala alimzungumza Maryam kwa kumsifia hivyo hivyo katika Surat al-Maida aya 75, mal masihu ibn Maryam, hakuwa masihi mwana wa Maryam illa rasulun, ila ni mtume. Masihi mwana wa Maryam ni mtume. Qad khalat min qablihi ar-rusul, walitangulia kabla yake mitume, wameshapita mitume wengi tu kabla yake. Sawa sawa. Wa ummuhu siddiqa, na mama yake alikuwa ni siddiqa, msadikishaji wa habari ambazo zimetoka kwenye chemchemu ya kweli, huwa hajadili. Alipoambiwa sisi tunakupa habari ya kupata mtoto mwema, wewe mtoto mtakatifu, mtoto mzuri unapewa wewe, Allah anakupa habari hizo. Hakupinga hilo. Aliuliza vipi tu naye, vipi nitampata pata vipi? Anataka kujua ile namna ya kumpata, hakusema haiwezekani. Sawa sawa, eh? Namna gani? Akaambiwa bwana wewe usijadili hiyo, Namna gani? Hakuna habari ya namna gani, itakuja tu. Si kama vile ulivyokuwa ukipata chakula kule. Si alikuwa akipata chakula bila mwenyewe akasemaje? Akasema nini kuhusu chakula kile? Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Hivi hivi. Kwa hiyo na yeye alikuwa ni siddiqa, lakini yeye hakuwa nabia, ni siddiqa, sio nabii. Sasa kana yakulani taama, Masihi mwana wa Maryam na mama yake walikuwa wakila chakula. Mungu anawazungumza kwa sifa hizo, walikuwa wakila chakula. Undhur kaifa nubayinu lahumul ayat, tizama namna gani tunawabainia dalili za waziwazi za kwamba hawa hawana sifa za Mungu. Mariamu hana sifa ya Mungu, wala Masihi hana sifa ya Mungu. Kana yakulani taama, walikuwa wote wakila chakula. Hivi ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amesifu. Kwa hiyo Ibrahimu alayhi salam, innahu kana siddiqan, alikuwa ni msadikishaji sana sana kwenye habari zimetoka kwenye chemchemu ya uhakika, huwa hajadili. Alipoonyeshwa tu na Allah, manake alikuwa anataka aonyeshwe namna gani ataendesha manasik alhaji baada ya kujenga Alkaaba. Allah akamuonyesha kwenye ndoto, akamuonyesha anamchinja mwanawe, akamuonyesha anamchinja mwanawe, akaibeba nzima nzima, hakuna mjadala. Asubuhi anakuja kumwambia mwanawe tu, inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara, mimi nimeona katika usingizi kwamba mimi nakuchinja wewe, manake nahisi hili naliona, nimeamrishwa kuwa mimi nakuchinja. Fanzur madha tara. Na mtoto naye mashallah, qala ya abati fa'al ma tu'mar, baba fanya ulichoamrishwa, fanya unachoamrishwa, satajiduni insha Allah minas sabirin. Kwa hiyo hawa watu walikuwa na sifa hizo. Sasa huyu Ibrahimu ambaye ni siddiqan, tena ni nabii, anafunuliwa habari kutoka mbinguni. Elezea mtume habari zake. Idh qala li abihi, idh wakati ule, qala aliposema Ibrahim, li abihi, kumwambia baba yake, ya abati, e babangu, ya abati, e babangu. Lugha ya upole sana, kama vile tunajua kwamba iko lugha hii ya abi, si ndio eh? Lakini hapa hapa ikaingizwa na te kama vile ya abati, sawa, kama kumpa sifa zote yeye achukue nafasi ya baba na mama, yeye yote kwa kumpendelea. Kama ukitaka, kuna watu, kuna baadhi ya nyakati mtu anaweza kubandikwa mzigo mkubwa, bwana huyu kama unavyoona mama yake alikuwa ndio nguzo kweli, umebakia wewe bwana, kwa hiyo wewe ujue ni baba na mama kwake. Si unaona lugha ya namna hiyo, wewe ni baba ni mama. Au huyu bwana baba yake alikuwa ni nguzo kubwa, umebakia wewe na hana ami wala nani, kwa hiyo wewe mama, wewe ni baba ni mama. Sawa sawa, lugha ya namna hiyo. Sasa Ibrahimu anaongea na huyu mzee kama vile hisia za kumwambia, ah, nyi wazazi wangu nyinyi, sura ya namna hiyo eh? Wazee wangu. Lakini akamuita ya abati, tuifasiri vile vile, e babangu. Lima, kwa nini, taabudu ma la yasmau, kwa nini wewe uabudu kitu ambacho hakisikii, wala yubsiru, wala hakioni, wala yughni anka shay'a, wala hakiwezi kukukinga na lolote. Kama kuna jambo baya likitaka kukufika, hakiwezi hiki unachokiabudu au hivi unavyoviabudu kukukinga na jambo hilo. Lugha aliyoitumia Ibrahim, lugha ya upole, ya kuto kumgonga mtu moja kwa moja, kumwambia vipi baba uabudu masanamu, hiyo inakuwa ni hash kidogo. Kwa nini mzee baba uabudu masanamu? Akampelekea kwenye kufikiri kidogo. Kwa nini uabudu ambacho hakisikii wala hakioni wala hakiwezi kukusaidia kukukinga na lolote? Ili mzee atumie maarifa kidogo, sawa sawa. Ya abati, akaendelea tena, ya abati, e babangu, inni qad jaani, kwa hakika mimi imenijia mimi, minal ilmi, elimu, nimepata ujuzi, ma lam yatika, Ujuzi ambao haukukufikia wewe. Fattabi'ni, basi baba nifuate mimi. Ahdika siratan, nitakuongoza njia sawia. Hamjaiona ilipo? Umeona eh? Ahdika, nitakuongoza siratan, njia sawia iliyonyooka. Lugha nyingine pia ya upole, baba, mimi kuna kitu najua, huenda pengine hicho wewe ukijui. Sasa nifuate basi kwenye kile ninachokijua, nitakuongoza. Yaani mzee atulie kidogo, ambe hivi kitu gani wewe ulichokijua ambacho mimi sijakijua? Wewe umezaliwa juzi tu mimi. Hamna gani wewe? Ah, sawa baba, kuna kitu fulani nimekifahamu mimi. Hii ni taswira kwamba nimefunuliwa kitu ambacho wewe bado hujakijua. Sasa ni dadisi basi kwenye hicho nikufahamishe. Ahdika siratan sawia. Mzee akaona maneno gani wanasema. Akumwachia tena, ya abati, babangu, la taabudi shaitan, baba usimwabudu shetani, usimtii shetani, manake usimtumikie shetani. Ibada ni ile amri ambayo inatolewa kwa yule mwenye kutaka kuabudiwa, unitumikie hivi. Huyu shetani mwenyewe wala hujamsikia kamwe akikwambia nitumikie, si ndio? Basi tu anapamba pamba. Sasa la taabudu shaitan, usimtumikie shetani. Inna shaitana, hakika shetani, kana lirrahmani, amekuwa kwa Allah mwingi wa huruma, asiya, ni mwenye kumwasi daiman. Ameanza tangu huko, tuna habari zake. Na lugha hii katika jamii ipo, watu wote wanayo habari ya shetani. Ni kweli si kweli? Kwa sababu ni lugha tunaoirithi hii. Baba yetu Adamu amefanyiwa vituko na shetani, ataacha kueleza watoto wake? Atawaeleza. Na watoto nao kila mmoja ataeleza kadhia ya shetani alivyofanya. Mpaka leo tunajua jamii yote inazungumza kuhusu shetani alimbabaisha baba yetu Adam. Hata mtu akiwa haipati vizuri hiyo story, lakini hilo jambo linajulikana. Shetani alimsumbua baba yetu Adam akamtoa peponi. Si ndio mazungumzo yanazungumzwa? Kwa hiyo watu wanafahamu, hata hao waliokuwa wakiabudu masanamu, kadhia ya shetani kuwa alimsumbua baba yetu Adam walikuwa wanajua. Kwa hiyo anamkumbusha kitu ambacho kipo, ya abati la taabudu shaitan, e babangu usimtumikie shetani. Inna shaitana, kwa hakika shetani, kana amekuwa, lirrahmani, kwa Allah mwingi wa huruma, asiya, ni mwenye kuasi, tena kuasi mfululizo. Kitu kingine tunachojifunza kwa Ibrahimu alayhi salam, hii kadhia ya kuabudu masanamu pale mjini tunaipata kwamba ilikuwa iko kwa watu wengi kwake, si ndio? Mjini kwake. Lakini angalia rekodi tuliyopewa, ameanza kuzungumza na baba yake. Sawa? Huu ni utaratibu wa ufikishaji. Hii ni kadhia ya uadilifu kwa watu. Watu wote wanatakiwa wasifanye hivi, lakini naanza hapa nyumbani kwanza, anielewe huyu mzee. Fikisha kwanza ule ujumbe pale nyumbani, watu waufanyie kazi. Sawa sawa? Hakunyamaza. Maanake hii inaonekana ni lugha ipo ipo, anamkera kera, na kama vile anavyokereka yeye, akimpatia nafasi anamchomekea jingine. Akamwambia jingine, ya abati, babangu, inni akhafu, mimi ninaogopa, nachelea, mimi naogopa, anyamassaka adhabun, isije ikakugusa adhabu. Ametumia neno mas, kugusa tu, yaani ninavyoogopa kwako mimi adhabu asitaki hata ikuguse. Sio naogopa usiingizwe motoni tu, naogopa hata adhabu kukugusa chochote, sitaki, sipendi. Ayamassaka adhabu min arrahman, isije ikakugusa wewe adhabu kutoka kwa Allah mwingi wa huruma. Fatakuna, ukaja ukawa, lishaitani, kwa huyu shetani, walia, ukawa ndio mwenza, yani unafanana naye, ndio rafiki yako. Sasa utakuwa umemtii yeye, unakuwa karina lahu, ni mwenza wako. Sipendi hivyo mi baba, sitaki uwe ni mwenza wa shetani wewe, hufanani. Sawa sawa.
Kabla ya kwenda mbele kupata majibu ya mzee baada ya kupewa dawa nzito hivi, hebu tuangalie baadhi ya vitu. Baadhi ya vitu vilivyokuwa vipo hapa. Tunaona Allah Subhanahu wa Ta'ala anamzungumza Ibrahim, idh qala liabihi, alipozungumza kumwambia baba yake, si ndio? Kwenye Qur'ani kila ikitajwa Ibrahim, idh qala liabihi, idh qala liabihi, idh qala liabihi. Mungu kwa hikma mara moja tu akabaini idh qala liabihi Azara. Yani kuna vitu Qur'ani ina uslubu ya ajabu sana. Akamtaja jina idh qala liabihi Azara, pindi alipomwambia baba yake, baba yake mwenyewe Azar. Kuna hikma gani ya maneno haya? Hapa hikma inayopatikana wanazuoni wetu katika kuchambua, kuifuata uslubu wa Qur'an, wanatupatia kama neno hili lisingekuwepo, hili jina kutajwa baada ya kutajwa huu wasfu wa ab, halafu ikawa haikutajwa Azar hata mara moja, ingekuwa manake huyu anayezungumza naye ni baba yake mzazi, anamwambia baba yake, anamwambia baba yake hivi hivi, manake baba yake mzazi, ndivyo sivyo? Lakini kutajwa mara moja baba yake Azar, hii ni ishara ya kwamba huyu sio baba yake mzazi. Je, asiyekuwa baba mzazi huitwa baba kwa uslubu wa Qur'an? Ndiyo. Na kama angebakia kuwa ni baba yake mzazi aliyekusudiwa, labda jina lake alikuwa akiitwa Azar, ingekuwa kidogo kuna mgongano. Mgongano huo unapatikana, mgongano wa nini? Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam inasema hivi, hadithi inasema hivi: ana khiyarun min khiyarin, mimi ni katika watu bora niliotoka katika familia kizazi bora. Sawa sawa? Ewa. Baada ya hapo akasema maziltu antaqilu, sikuacha mimi kuhama, min aslabi tahirin, kutoka katika migongo tohara, migongo misafi, ila arhami tahirat, kuingia kwenye mifuko ya uzazi tohara safi. Sikuacha hivyo, maanake kuanzia kwa Adam mimi mpaka kuja kwangu, silsila yangu ilikuwa nahama kutoka mgongo wa mtu safi nahamia kwenye mfuko wa mama safi mpaka nikazaliwa. Lugha hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi sahihi ingekuwa mbona huyu Azara amebainiwa si mtu safi, kafiri kabisa, kwa sababu amekuja kutajwa falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarraa minhu, ilipokwisha mdhihirikia kwamba huyu ni adui wa Allah, alitengana naye, alimjitenga naye. Kwa hiyo manake huyu hakuwa mtu safi, ni kafiri, ndivyo sivyo? Hadithi hii ingegongana na aya hii hadithi kwamba huyu ni baba yake, baba yake mzazi, ingekuwa sasa ile maana ya baba mzazi ndio huyu, na kuwa yeye anatoka kwenye migongo safi kuingia kwenye matumbo safi, ingekuwa tohara yani. Sawa sawa, eh? Manake baba huyu ni kafiri na imebainiwa na Qur'ani. Wapi imebainiwa na Qur'ani? Ni sura gani hii? Ni surati Tauba. Surati Tauba aya 113 mpaka 14. Hebu fungua hiyo. Inasema Surati Tauba sura ya 9 aya ya 113 mpaka 114. Inaanzaje? Ma kana linnabii. Ma kana linnabii, haikuwa wala haiwi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, walladhina amanu, na wale walioamini wakafuata mwendo wake Mtume, haiwi, haitakikani, si sawa sawa, an yastaghfiru lilmushrikin, kwamba wawaombee msamaha washirikina, min ba'di ma tabayyana lahum walau kanu uli qurba, hata kama ni ndugu zao wa karibu. Min ba'di ma tabayyana lahum, baada ya kuwa imewadhihirikia wao, annahum ashabul jahim, kwamba hao ndugu zao wenyewe mushirikina hao ni watu wa motoni. Nairudia tena, ma kana linnabii, haikuwa wala haiwi, haitokuwa pia wala haitakikani kwa mtume, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, walladhina amanu, na wale walioamini wakafuata mwendo wake, haiwi wala haitakiwi iwe hivyo, an yastaghfiru lilmushrikin, kuwa wawaombee msamaha washirikina, haitakikani hivyo. Walau kanu uli qurba, hata kama ni ndugu zao kabisa kabisa wa karibu, haitakikani kuwaombea. Min ba'di ma tabayyana lahum, baada ya kuwa imekwisha wadhihirikia, annahum ashabul jahim, kwamba wao hao ndugu wenyewe ni watu wa motoni. Itawadhihirikia vipi kuwa hao ni watu wa motoni? Yani wakishakata kabisa shauri, hawataki dini mpaka wakafa hivyo, basi hao huwa hakuna namna tena ya kuwaombea. Lakini katika kipindi mtu bado yuko hai, unamfikishia ujumbe, hapo wewe unatakiwa umuombee dua, Mwenyezi Mungu muongoze huyu, ya Rabbi muongoze njia sawa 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 sawa, muongoze, msamehe makosa yake, ajue anachokifanya, kwa sababu Allah anasamehe makosa yote mtu atakaporudi akatubu. Lakini ameng'ang'ania hivyo mpaka akafa hivyo, basi hata kama ni nduguyo hutakiwi tena kumwombea msamaha kwa Allah baada ya kuwa amekufa katika sura hiyo, hutakiwi, haiwi kwa mtume wala kwa walioamini. Sasa kuna watu wanasema, lakini Ibrahimu aliwahi kumwambia baba yake, la astaghfiranna lak, nitakuombea msamaha. Allah akabaini, wama kana istighfaru Ibrahima li abihi, wala haukuwa ule msamaha aliokuwa akiuomba Ibrahim kwa baba yake illa ndio li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu, ila ni kwa kipindi fulani ambacho alimwahidi, alichokuwa akikitazamia kuwa huyu ataweza kuongoka. Anamfikishia ujumbe, anamfikishia. Kwa hiyo wakati kipindi chote anamfikishia, anamwambia nitakuombea msamaha kwa Mola wangu, sawa, nitakuombea msamaha. Na akawa anamwombea kwa Allah ili Allah amsamehe makosa yake, amuongoze njia sawa sawa. Lakini falamma tabayyana lahu, pindi ilipokushamdhihirikia Ibrahim annahu aduwwun lillahi, kwamba yule baba ni adui wa Allah moja kwa moja, hataki vingine vyovyote, kila kitu kimeshakaa sawa. Tabarraa minhu, Ibrahimu alijitenga naye. Inna Ibrahima la awahun, kwa hakika Ibrahim ni mnyenyekevu sana, mwenye kurudi kwa Allah sana, kumuomba Allah sana, mnyenyekevu kila wakati, rajaun ila Allah, mwenye kurudi kwa Allah sana. Halim, kifua chake kipana sana. Halim ni mtu mwenye kifua cha kubeba, anabeba mambo ya wajinga kwa upole, wanamsemesha hiki, wanamfanyia hiki, wanamfanyia hiki. Halim, pole kupitiliza, ndivyo alivyokuwa. Sasa tukiiona hii tunaiona kwamba huyu baba huyu amebainiwa wazi wazi kwamba si muumini huyu, si ndio? Kafir moja kwa moja, amempinga Mungu kabisa, adubu lillah. Haya, kama hivyo ndivyo itakuwaje sasa na hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba mimi nimetoka katika matumbo kwenye migongo tohara, nikiingia kwenye mifuko tohara, si ndio hivyo? Tunamkuta Ibrahim baba yake kama ndio huyo akiitwa ni baba yake kabisa, hakuwa hivyo yeye tohara. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ananasibishwa na Nabii Ibrahim alayhi salam, ndivyo sivyo? Sasa majibu yake ni kwamba tuiangalie Qur'ani inazungumza vipi hili neno baba, na mpaka yule baba akabainiwa kwa jina Azar likatajwa. Ndio majibu yetu, sawa? Qur'ani inatumia uslubu gani? Angalia, Qur'ani ina tabia hii, ilimuita babu kwa jina la baba na ilimuita ammi pia kwa jina la baba. Wote waliitwa baba kwa Qur'an. Babu ameitwa baba na ammi pia ameitwa baba. Kwa hiyo yule mzee yule Azar akiwa ni ammi, kuitwa baba si kosa, abihi, baba yake. Tutajuaje sasa kwamba yeye ni ammi? Pale alipoitwa kwa lile jina. Tutaupata mfano huo. Kuitwa kwa jina ni dalili ya kuwa ni ammi. Sawa sawa. Kabla ya kwenda mbele nikupe mfano hai wa kuona ni ammi. Ammi ndio anayetajwa kwa jina. Kwa mfano mtu anakuambia Babako yupo hapo ndani? Maanake akinyamaza hivyo anamzungumza baba gani hapo? Mzazi. Lakini akikwambia babako Muhammad yupo, na babako yeye alikuwa sio Muhammad, akataja babako Muhammad, atakuwa amekosea. Maanake anamzungumza nani? Huwezi ukamwambia mi babangu sio Muhammad, kama ammi yako anaitwa Muhammad, akikwambia babako Muhammad yupo, utasemaje? Yupo au hayupo? Si umeelewa? Ndivyo sivyo? Kwa mfano babako anaitwa Rashid, babako mzazi Rashid, halafu babako ammi, baba kakake Rashid anaitwa Uthman. Sawa? Akuja babako yupo, manake amenyamaza, anakusudia Uthman, si ndio? Akisema babako Rashid yupo, unajua ni ammi huyo, ndugu yake baba. Huwezi ukamwambia mimi babangu sio Rashid, babangu ni Uthman. Utaitikia tu hayupo. Unajua amekusudia kuniambia ammi yako yupo. Umeona? Ndio hikma ya kutajwa jina. Kule kutajwa kwa jina maanake angeishia kunyamaza tu, liabihi liabihi liabihi, moja kwa moja ingekuwa huyo anazungumza babake mzazi. Lakini kumtaja abihi Azara, baba yake mwenyewe Azar, ammi. Sasa tuangalie Qur'ani wapi iliita ammi kuwa ni baba na wapi kumuita babu pia baba. Tuko vizuri? Hebu iangalie Qur'ani katika surati Yusuf aya 36 na kuendelea. Fungua hii, ni sura ya 12, surati Yusuf. Tunamkuta babu ameitwa baba kwenye surati Yusuf. Surati Yusuf aya 36 inaanzaje? Wadakhala ma'ahu sijna fatayani. Yusuf akaingia asijna, jela, maahu, akiwa pamoja na yeye, wameingia pamoja, fatayani, vijana wawili. Kuna vijana wawili wameingizwa jela pamoja na Yusuf. Sawa sawa? Tuko vizuri? Yusuf alipoingizwa jela, kumbe ameingizwa jela kwa sehemu yake aliyokuwa yeye. Jela ina watu wengi, lakini yeye akawa yuko na vijana wawili. Qala ahaduhuma, akasema mmoja wao, inni arani, kwa hakika mimi naona, manake nimeona katika ndoto yangu, asiru khamra, nimeona kwenye ndoto ninakamua mvinyo, pombe. Manake walikuwa wana tabia huko kikwao zabibu kuzifanyia maarifa, kukamua pombe. Sawa? Huyu bwana ameota hivyo. Angalia Qur'ani imezungumza haraka haraka. Haiwezekani watu wameingia jela leo tu, halafu leo leo mtu ameota ndoto, halafu leo leo anamwambia mtu hivi. Sawa? Tutaona huko mbele kwamba hawa baada ya kuzoeana ndio likatokea jambo hili. Waqala al-akhar, na akasema mwingine, inni arani, mimi nimeona katika ndoto yangu, ahmilu, nikiwa nimebeba, fauqa rasi, kichwani mwangu, khubza, mkate, taakulu tairu minhu, wanakula ndege juu ya kichwa changu, wanakula huo mkate. Nabina bitawilihi, tunaomba utupe tafsiri yake hizi ndoto. Inna naraka minal muhsinin. Hapo unapigia mstari, hapo ndio panapotupa picha kwamba sio walipokutana tu akaanza kutaja habari ya ndoto. Inna naraka, sisi tunakuona wewe, minal muhsinin, tunakuona katika watu wema. Kwa hiyo ni wazi kwamba walikuwa wameshakaa hawa jela mpaka wamezoeana, wakimwangalia tasarufi zake Yusuf anavyoishi, wanamuona si kama wanavyoishi wao. Huyu jamaa mtu mzuri sana, huyu ana vitu vingi anavijua huyu, ndivyo sivyo? Wameshamzoea mpaka wanamwambia tunakuona wewe ni katika watu wazuri wewe. Unajua kuna wakati hata watu ambao sio wazuri lakini hutaka mambo yao pia yafanywe na watu wazuri. Ni kweli si kweli? Hata kama yeye ovyo ovyo, lakini anamchagua huyu bwana, mtu mzuri huyu bwana, mweleze mambo yako akufanyie, mtu mzuri. Kwani wewe mzuri? Yeye hata sasa sisi watu wa poripori tu, mwambie huyu bwana. Ndio inavyokuwa. Hata mlevi analewa huko, lakini usiku anaweza kusema hoteli gani hapa iliyotulia, mimi nataka nipate chumba nipumzike. Mbona wewe umelewa alafu unataka upate? Yeye mlevi lakini anataka apate pahali hapana fujo.
Ndio kanuni iko hivyo ya binadamu, tuko hivyo. Sasa hao jamaa wanamwambia Yusuf, inna naraka minal muhsinin, tunakuona wewe katika watu wazuri. Maanake wamemfuatilia taratibu zake za maisha pale jela mpaka wamemjua yuko hivyo. Sawa. Sasa Yusuf akagundua kitu, kwa sababu naye Yusufu si anawajua nao taratibu zao za maisha. Taratibu zao za maisha wao sio nzuri, lakini siku zote hajapata mwanya wa kuzungumza nao. Lakini leo wameanzisha wenyewe, ngoja na mimi nipate fursa. Wametaka hawa niwafasirie ndoto hawa. Wameniona mimi huenda ikawa ninajua hicho kitu. Sawa sawa? Na mimi siku zote nikiwaangalia hawa ni watu wanaishi maajabu ajabu, lakini niwaanzie wapi? Pale akapata fursa Yusuf. Kabla ya kuwajibu wanachokitaka, nabiina bitawili, tufasirie ndoto yetu hii. Kabla ya kuwajibu hiyo amepata mwanya. Msikilize Yusuf. Qala, akasema Yusuf, la ya'tikuma ta'amun, hakitokujieni chakula, turzaqanihi, ambacho nyinyi mtakula, illa nabbatukuma bitawilihi, ila mimi nitakupeni taarifa ya tafsiri ya chakula hicho, manake nitakujulisheni kikoje hicho chakula. Kabla an yatiyakuma, kabla hakija kufikieni chakula, mimi nitakufahamisheni mtakula nini leo. Kwa nini? Dhalikuma mimma allamani rabbi, hayo ninayotaka kukwambieni hayo sio kwamba labda mimi ni mjanja kuliko nyinyi. Mimma allamani rabbi, ni katika vitu ambavyo amenifundisha Bwana wangu. Wao si walimuona ni mtu mzuri. Yusuf amepata fursa ya kuambia si hivyo tu, mimi nina mahusiano pia na Bwana wangu, ananifunulia vitu. Na wao wana shida hapo, watamsikiliza au wamsikilize? Tuko vizuri? Yaani wao wana shida yao. Yusuf kabla hajawaeleza ile shida yao akawabainia kitu cha ziada, mimi nitakufahamisheni chakula mtakachokula kabla hakijaja. Je, anawapa imani zaidi kwamba atakapowafasiria ndoto itakuwa ni kweli sio kweli? Hawapi imani hapo? Bwana, tunaomba utufasirie ndoto. Anaambia sio hilo ndoto tu, mimi nitakwambia kwanza leo utakula chakula gani kabla hakijaja. Alafu akishamwambia utakula chakula fulani, kikija ni kweli ni hicho. Akija akimwambia ndoto yako ni hivi, atakubali akubali? Ewa. Na alivyowaambia akamwambia hayo nitakwambia tena, sio mimi kwamba ni mtu mjanja mjanja kama mlivyoniona, mnaniona ni mtu mwema. Hapana, mimma allamani rabbi, anawafahamisha mimi hapa nilipo ni nabii. Tuko vizuri eh? Maanake nikikuelezeni vitu mnisikilize vizuri. Amepata nafasi ya kuzungumza Yusuf. Inasemekana Yusuf kuambia chakula kama vile kuwapa mfano kama hivi, wewe kwenye sahani yako leo, kwanza chakula kitakachokuja kutakuwa kuna mkate, kuna samaki, kumepikwa labda na mboga fulani, sawa sawa eh. Na matunda leo, kwa kawaida hapa siku kunaliwa ndizi pengine na nini, leo matunda yatakuwa ni nini? Ni apple kwa mfano, utakula apple leo. Aha. Kwa hiyo wote tutapata apple zima zima hapa. Lakini kwenye chakula si kutakuwa na samaki. Sasa we samaki wewe utapata kipande kikubwa cha kichwani. Wewe utakuwa cha kwako sio cha kichwa, cha mkiani. Kwa vyovyote ukielezwa kitu hicho unasema, tumuone huyu jamaa. Samaki pia ameshakujua, mimi nitapata kipande cha kichwa, mimi cha mkia. Ikitokea ni kweli alafu akija akiwafasiria ndoto watakubali au hawakubali? Watakubali. Akawaambia dhalikuma mimma allamani rabbi, hayo ninayokuelezeni ni katika mambo ambayo amenifundisha Mola wangu, Bwana wangu. Sawa sawa. Pale kuna kitu wale jamaa, kumbe sisi tumekaa na mtu sio wa kawaida humu ndani. Lakini wapate kuthibitisha kwanza chakula kikija. Kweli chakula kikaja, kilipokuja kikawa vile vile. Watamkubali huyu mtu hawamkubali? Ewa, kwisha habari yao, watamkubali tu. Kingine alichokisema pale anasema inni taraktu millata qaumin, mi nimeacha mwendo wa watu huko mjini namna zao wanavyoishi. La yu'minuna billahi, watu hao hawamwamini Mungu. Wa hum bil akhirati hum kafirun, wao hao watu kuhusu akhera wanapinga, wanasema hakuna ufufuo, hakuna nini wala nini. Mi nimeacha mwendo wao, siufuate. Maana yake ni kwamba kama na wale watu ni watu wa mji huo huo wanaishi hivyo hivyo, ndivyo sivyo? Lakini kuambia nyinyi bwana, mimi nimeacha taratibu zenu za maisha, hakuambia hivyo. Hiyo lugha ni hash, inagonga Kwa hiyo dai inabidi atafute uslubu wa kufikisha. Anasema mimi nimeacha mila ya watu wanaoishi hawamwamini Mungu wala hawaamini akhera. Wattaba'tu, na nimefuata millata. Hapa ndio kwenye ushahidi wetu tunaotafuta kwanza. Nimefuata millata, mwendo, abai, abai, mwendo wa baba zangu. Abi ni moja, abi, lakini abai, baba zangu. Wametajwa mababa hapa eh? Na hii kwa Kiarabu wingi huwa unaanzia kwenye tatu, si ndio? Nimefuata mwendo wa baba zangu. Hebu tuangalie mababa waliotajwa hapa. Akaanza baba zangu wenyewe, Ibrahima wa kwanza, wa Ishaqa wa pili, wa Yaquba wa tatu. Nimefuata mwendo wa baba zangu hao. Tuko vizuri? Ushahidi wetu uko wapi? Anayezungumza maneno haya ni Yusufu gerezani. Yusufu ni Yusuf bin nani? Bin Yaqub. Sasa Yaqubu bin nan? Bin Ishaq. Ishaq bin nan? Bin Ibrahim. Kwa hiyo hapa wametajwa baba wa mgongoni moja kwa moja, kizazi chake hasa, baba yangu na baba yangu na baba yangu wa mgongo, ndivyo sivyo? Amekusudiwa mpaka babu kuitwa naye baba. Tuko vizuri? Ewa. Ushahidi wetu tunaupata hapo kwanza, babu ameitwa baba kwa mujibu wa uslubu wa Qur'an. Haya, akaendelea, tunakwenda na Yusuf kwanza kisa chake. Nimefuata mwendo wa baba zangu hao. Ya sahiba sijni, enyi nyinyi wafungwa wenzangu. Akawaambia, aarbabu mutafarriqun, hivi mabwana wengi wengi ambao hawapatani patani, kila mmoja ana njia yake, huyu ana hivi ana hivi ana hivi. Yaani wewe unaamrishwa na bwana huyu, unaamrishwa na bwana huyu, unaamrishwa na bwana yule, bwana yule ana amri hii, bwana huyu ana amri hii, tofauti tofauti. Wattaba'tu millata abai Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba. Ma kana lana an nushrika billahi min shay'in, hatukuwa tunastahiki sisi, haitakiwi sisi tumshirikishe Allah na chochote. Taratibu zetu hatutakiwi hivyo, tunatakiwa tu mwabudu Mungu mmoja tu. Nimefuata mwendo huo. Dhalika min fadlillahi alaina wa ala nnas, hizo ni fadhila za Allah alizotupa sisi na kuwapa watu wengine, lakini walakinna akthara nnasi la yashkuru, lakini watu wengi hawashukuru. Maneno haya anawaambia wale watu jela kwamba hizi ni fadhila za Allah ametupa sisi na watu wengine amewapa. Maanake na watu wengine pia wametumiwa mitume, lakini watu wengi hawashukuru, hawafuati taratibu za Mungu. Sasa mimi nimefuata mwendo wa hawa wazee ambao wao wanamshukuru Mungu. Baada ya hiyo, arbabu mutafarriqun, ya sahibai sijni, ya sahibai sijni, enyi nyinyi wafungwa wenzangu, arbabu mutafarriqun, hivi mabwana wengi wengi ambao hawapatani, kila mmoja ana amri yake. Khairun, watakuwa hawa ni bora kufuatwa, amillah, mmoja wa pekee mwenye nguvu wa kuendesha mambo yote. Wale manake wapo wamepigwa dawa imewaingia, watasema kwa vyote amri ya Mungu mmoja tu bwana. Kufuata amri za kila mmoja na amri zake, huyo anaamrisha ya Mungu itakuwa ndio sawa sawa. Kama wewe una amri ya Mungu alafu ndio anakufunulia hivyo, amri ya Mungu ndio inayofaa hiyo. Basi akawageukia akawaambia, ma taabuduna min dunihi, nyinyi hamna mnachokiabudu katika hizi utiifu wenu mnaofanya, illa asma'an sammaitumuha, hivyo mnavyoviabudu vyote ni majina tu. Sammaitumuha antum wa abaukum, mumeyaita tu majina hayo, mumewaita hao kwamba huyu ni Mungu wa jua, huyu Mungu wa hiki, nyinyi na wazazi wenu waliotangulia. Ma anzala Allahu biha min sultan, hakushusha Allah hoja yoyote ya kwamba hivyo vinastahili kuabudiwa. Inil hukmu illa lillah, mal hukmu illa lillah, hakuna hukmu inayostahili kufanywa ila iwe ni ya Allah tu. Amara alla ta'budu illa iyyahu, ameamrisha Allah nyinyi msimtumikie ila mumtumikie Allah, lakini kwa bahati mbaya mnajifanyia fanyia tu. Dhalika dinu alqayyim, hiyo ndiyo dini na utaratibu wa maisha ulionyooka. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui.
Sasa mimi najua na kufahamisheni. Watatulia watulii? Hasa ikitokea chakula kikija alafu wakaona ndio kweli, dawa yake itapata nafasi haipati? Moja kwa moja inakuwa imefika. Manake haya aliyosema yote wanayasikiliza. Huyu jamaa amesema kwenye kichwa, amesema mimi nitapata samaki kipande cha kichwa mimi. Ngoja tu. Kimekuja ni kipande cha kichwa kweli. Tumeletewa maepo kweli. Mboga ndio ile. Mambo aliyosema kweli wanafunuliwa na Mungu. Tuko vizuri eh? Ewa. Ya sahiba sijni. Mwisho kabisa ndio sasa anawafunulia kitendawili chao. Ya sahiba sijni, nyi wafungwa wenzangu, amma ahadukuma, ama mmoja wenu, fayasqi rabbahu khamra, atamnywisha bwana wake. Atatoka hapa jela alafu akaenda mjini, atarudi kwenye kazi yake, amnywishe bwana wake mvinyo kama zamani. Wa amma al-akharu, ama mwingine tena hakusema wewe uta hivi utatoka uende mjini alafu wewe utanyongwa. Mmoja wenu, anazungumza kwa mbali, mmoja wenu, manake kumwambia mtu wewe utanyongwa mambo makubwa sana. Yusuf anatufundisha technique za dawa hapa. Yaani kuna mbinu za kuzungumza, uslubu nzuri. Anasema mmoja wenu, mmoja wenu, wenyewe si wanajijua alichokieleza. Mmoja wenu ataondoka hapa, atakwenda mjini, atamnywisha bwana wake mvinyo kama zamani. Wa amma al-akhar, na mwingine, fayuslabu, atanyongwa, fatakulu at-tayru min ra'sihi, ndege watakula kutoka kichwani kwake. Hakuwapa fursa tena ya mjadala, akamwambia qudhiya al-amru alladhi tastaftiyan, amri, jambo ambalo mlikuwa mnalitafutia fatwa ndio limeshahukumiwa, liko hivyo, liko hivyo, tushamaliza. Maanake msijadili jadili tena, habari imekwisha. Basi kazi aliyokuwa nayo tena baada ya hapo ni kumpa faraja yule aliyekuwa akiona kwamba kumbe mimi nitanyongwa au vipi, azungumze naye tena njia nzuri. Hawa watu kwa vyovyote ni wazi, baada ya chakula kuja, hawa watu waliingia kwenye imani tu. Waliona huyu jamaa tumekaa na nabii sisi hapa, tupoteze fursa. Sasa kama wameshakaa na nabii wamekubali imani moja kwa moja, maanake atampa faraja yule bwana, usiogope. Wewe ulikuwa uko nyuma ukiishi ovyo ovyo, pengine unaabudu ng'ombe, unaabudu nini, lakini wewe umeshakubali hii dini. Hata ukinyongwa wewe sasa hivi kwa kesi ulionayo, wewe unakwenda peponi, usiwe na wasiwasi. Atampa faraja mpaka atakuwa mtu mzuri. Tuko vizuri? Yote aya zote tulizozisoma hizi, ushahidi wetu kwanza ni kwamba babu naye ameitwa nani? Baba. Sawa? Maanake tunataka aya nyingine ambayo nayo ammi naye pia imeitwa baba. Aya nyingine nayo ammi kuitwa baba, angalieni Suratul Baqara. Suratul Baqara kwenye aya 133. Am kuntum shuhadaa. Allah anazungumza akiwaeleza Mayahudi waliokuwa wako Madina kipindi mtume yuko pale, wanamkataa mtume sallallahu alaihi wasallam, wanampinga kuwa mtume Muhammad sio mtume. Wale Mayahudi waliokuwa wakiishi Madina wanamwambia, sisi bwana tuna mila yetu, mwendo, dini yetu sisi ni dini ya Nabii Musa. Dini ya Nabii Musa bwana ni Uyahudi, sawa, sio Uislamu kama unaosema wewe. Sasa Allah akawaambia hivi, am kuntum shuhada, nyinyi mnaojiita Mayahudi, hivi nyinyi kuntum shuhada, mlikuwepo kwani nyinyi? Idh hadhara Yaqub almaut, pindi Yaqubu yalipomfikia mauti, mlikuwepo nyinyi watu nyinyi mlioko Madina, Mayahudi nyinyi mlikuwepo? Manake hawakuwepo. Sawa. Yaqubu ndio ananasibishwa naye, wote wanaitwa Bani Israil, Mungu anawaita hivyo. Wao wamejiita Mayahudi kihuni tu, wakafanya Uyahudi ni dini, sawa. Lakini Mungu alikuwa anawaita Bani Israili, dini yao ni Uislamu. Sasa wanaukataa. Allah anawaambia, nyinyi mlikuwepo wakati Yaqubu babu yenu mauti yalipokuwa yamemfikia. Idh qala libanihi, wakati akiwaambia watoto wake. Watoto wake si mnawajua watoto wake nyinyi? Ndio mmeitwa nyinyi mataifa 12 ya Israeli. Watoto wake walikuwa ni 12. Mzee anazungumza na watoto wake wakati anataka kufa, anawauliza swali hili, ma ta'buduna min ba'di, ehe, mtaabudu ibada gani baada ya mimi kuondoka? Katika watoto 12 hata huyu Yusuf tulikuwa tukimzungumza naye yumo. Sasa Ma taabuduna min ba'di, ehe, mtakuwa na ibada gani nyinyi mkifa? Sikiliza majibu yao. Qalu, wakasema na'budu ilahaka, tutamwabudu mwabudiwa yule yule mwabudiwa wako, wa ilaha abaika, na mwabudiwa yule yule wa baba zako wewe. Ehe. Muona umetajwa tena baba kwa wingi, eh? Na wingi tumesema unaanzia tatu, sio? Ehe, kwa Kiarabu unaanzia tatu. Kiswahili hata mbili na inakubali. Kiarabu unaanzia tatu. Abaika, baba zako. Ehe, baba zako wenyewe Ibrahima. Ibrahim tulikushajua babu aliitwa baba, si ndio hivyo? Ibrahima, baba zako wenyewe Ibrahim wa Ismaila. Ehe, kumbe Yakubu ana na babake mwingine anaitwa Ismail. Wa Ismaila, na babako Ismail. Ala. Wa Ishaqa, na babako Ishaqa. Ismail na Ishaqa ni ndugu moja hawa, wote wametokana na nani? Na Ibrahim. Sawa sawa. Kwa hiyo Yakubu anaambiwa baba zako wewe ni Ishaqa na Ismail. Na yule tunamjua babu yule alishatajwa, ndivyo sivyo? Ismaili naye ameitwa babu, ameitwa baba. Ismaili ambaye ni ammi. Tuko vizuri? Ilahan wahida, tutamwabudu mwabudiwa huyo huyo mmoja, wa nahnu lahu muslimuna, na sisi kwake ni Waislamu, sio Wayahudi kwake, sisi Waislamu. Wakaambiwa, mlikuwepo nyinyi mnaojidai Wayahudi, mbona baba zenu wote hao walisema sisi ni Waislamu? Ushahidi lakini wa aya tuliyosoma tunataka kuona ammi naye ameitwa baba. Kwa hiyo pale aliposema idh qala li abihi Azara, aliposema kumwambia baba yake Azar, manake baba yake huyu ni ammi. Tumejuaje kuwa ni ammi? Kule kutajwa jina. Kwa mfano tuliopiga, mtu akwambia muite baba yako hapo, baba yako nani? Akatajwa jina. Kutajwa jina manake tayari wewe sio babako mzazi, si ndio bwana? Babako mzazi hatajwi jina, anambia muite babako, unajua huyu mzee Sarai huyu. Lakini anambia muite babako Jumaa, ushajua si yeye, ndivyo sivyo? Ah, kumbe ni ammi. Huwezi ukasema mimi babangu sio Jumaa kwa sababu ni babako kweli. Ah, unakubali tu. Kwa Qur'ani iliita uslubu hii. Kwa hiyo kuitwa Azar pale tumejua baba yule ni ammi. Tuko vizuri? Kwa hiyo hadithi ya Mtume kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi ni bora katika wale bora kutoka katika kizazi bora, maziltu antaqilu min aslabi tahirin, bado sijaacha kutoka, nimetoka kwenye migongo ambayo ni tohara, ila arhami tahirati, kuingia kwenye mifuko ya uzazi tohara. Manake Azar kama alikuwa yeye ni kafiri, yeye ni ammi, hakuwa nani? Hakuwa babangu mimi mzazi wa mgongoni, lakini naye ameitwa baba kwa sababu ammi anaitwa baba. Tuishie hapo ili tuje tuondoke baada ya Nabii Ibrahimu alayhi salam kumpa nasaha baba yake zote hizi, kumwambia baba yangu, kwa nini uabudu kisichosikia wala kuona wala hakikufai chochote, kukukinga na lolote? Baba yangu mimi nimepata elimu ambayo wewe huna, nifuate nikuongoze njia sawa sawa. Baba yangu usimtumikie shetani, hakika shetani amekuwa muasi kwa Allah mwingi wa huruma. E baba yangu, naogopa isije kukugusa adhabu kutoka kwa Allah mwingi wa huruma, usije ukawa rafiki wa shetani, msaidizi wa shetani, ukawa ni mwenza wa shetani motoni. Baba yote aliyoelezwa alisema hivi, qala, akasema araghibun anta an alihati ya Ibrahim, hivi wewe Ibrahim ndio unaikataa mwendo wangu wa maisha wa kuabudu miungu yangu hii, ndio unakataa hutaki? Hapa ndipo tutakapoondokea. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna swali.